Karibu sana, huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukiangazia ishu kubwa inayohusu suala la mafuriko, hususan katika mkoa wenye watu wengi kuliko mkoa wowote ule Tanzania, Dar es Salaam. Tukiulizana mafuriko ni mpaka lini? Mvua za El Nino zilitangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, TMA, ya kwamba zitajiri, na mvua hizo zimeendelea kujiri na kusababisha mafuriko katika maeneo kadhaa. Hapa katika mkoa wa Dar es Salaam maeneo mengi imekuwa ni shida, licha ya kwamba serikali kusema kweli imewekeza miundombinu katika maeneo kadhaa ikiwemo Jangwani, kujenga Mto Ng'ombe, ikiwemo katika maeneo kadhaa ambayo miundombinu ya serikali ipo, lakini kunaonekana bado kuna kadhia ya mafuriko, wananchi wakipata tabu sana. Ishu kubwa itakuwa iko wapi? Tatizo itakuwa kwa wananchi ama kwa serikali? Mafuriko ni mpaka lini? Wakati huu ambao tukiwa na wasomi kadhaa, sio kadhaa, tukiwa na mamia ya wasomi, ma PhD holders, madaktari, maprofesa kadhalika wako kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda, wahandisi nao wamejaa, lakini mafuriko mpaka lini? Karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni Samson Charles, ndani ya studio ninao wageni. Niko na Lazarus Mwakiposa. Huyu ni mwenyekiti wa wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564. Yeye ndo mwenyekiti wao, bosi wao yuko hapa Mwakiposa. Karibu sana Mwakiposa.
Asante sana.
Halikadhalika niko na ndugu wananchi, nitakuwa na Mustafa Isa Mustafa, yeye akiwa moja kwa moja ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, mtumiaji wa miundombinu ya Dar es Salaam. Halikadhalika yuko na mchambuzi wa masuala ya kijamii Albert Mwakalebela aliyevaa jezi ya Tanzania. Nitakuwa na matarajio ya kuwa na mhandisi Yuda Kemincha kama atafika, kwa sababu mpaka ninamhitaji kwenye kipindi amekwama kwenye foleni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kukwama. Lakini kama atawahi basi ataingia Engineer Yuda Kemincha atuambie kwa upande wa wahandisi wao wanaona shida ipo wapi. Karibuni sana. Labda tuanze na Mheshimiwa Mwenyekiti Mwakiposa, mwenyekiti wa wenye viti. Kwa namna ambavyo umekaa katika masuala yako ya uongozi, unaona mafuriko yanayotokea Dar es Salaam yana tatizo linaongezeka ama linapungua
Naam, mimi naona linapungua.
unavyoona?
Ndio.
Kwa nini?
Linapungua kwa sababu kila wakati serikali inaboresha miundombinu. Serikali inapoboresha miundombinu inapunguza ile kasi ya mafuriko. Tukizungumzia mafuriko ya 2003 na mafuriko ya sasa, kuna utofauti mkubwa. Mafuriko ya sasa hayajakaa. Ya kipindi cha nyuma maji yalikuwa yanakaa muda mrefu, lakini haya yametokea siku moja, siku ya pili yameondoka. Kwa sababu gani? Miundombinu ya serikali iko vizuri na serikali imeboresha mifereji na nini, ndio maana nasema iko tofauti na sasa hivi tumeendelea kidogo tofauti na zamani.
Okay. Okay. Okay, huo ni mtazamo wa mwenyekiti. Labda Mustafa, kama mtumiaji wa miundombinu hapa Dar es Salaam, unaweza ukasema nini juu ya hayo ambayo mwenyekiti wa wenyeviti hapa anasema yeye anaona yanapungua, lakini tunajiuliza mafuriko mpaka lini?
Mtangazaji, mwenyekiti ametoa maelezo yake kama mtu ambaye anakaa kwenye kamati na kwa namna anavyozungumza, lakini amesema mafuriko ya mwaka 2003, tunazungumza leo mwaka 2023, miaka 20 baadaye, bado mafuriko ya Dar es Salaam ni changamoto. Njia ya Jangwani juzi imefungwa, ilikuwa ni ngumu kupita, ilikuwa haiwezekani usafiri wa aina yoyote kupita. Kwa miaka 20 baadaye bado tupo kwenye changamoto ile ile. Japo yawezekana kweli anasema yalikaa kipindi kile, leo yameondoka, lakini tunajiuliza hatua za miaka 20, je, ndo zinazostahili tulizo nazo leo? Jibu linakuja ni hapana. Ni kwa nini ni hapana? Zipo changamoto nyingi Zingine za uzembe, zingine za kutokuwajibika, tumekosa utashi na uzalendo. Ukiangalia mazingira ya kijiografia ya Dar es Salaam ni eneo kiasili ni mabonde, lipo chini. Maji, mvua ikinyesha Kibaha mvua, lazima maji yaje Dar es Salaam. Maji unayoyaona yanayopita Mto Ng'ombe sio mvua ya Dar es Salaam peke yake, hata ikinyesha mkoa wa Pwani yanakuja hapa. Kwa hiyo watu tulionao wenye taaluma zao, kwa wakati tunaweka msingi wa hoja ya kipindi umesema tuna wasomi, wahandisi na nini na nini. Swali linakuja, hili jambo limekuwepo miaka na miaka, kwa usomi wao na utaalamu wao hawalioni? Je, wanachanganua vipi kuhakikisha kwamba hili jambo lisijirudie? Kwa sababu limekuwa linajirudia, kama sio baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, lazima litokee. Na kama limetokea, mwenye utaalamu anatakiwa awaze kwamba hili limetokea, tunatakiwa tulidhibiti lisitokee. Ni gharama nafuu sana kudhibiti majanga kabla hajatokea. Lakini ukija kuhangaika na changamoto zilizosababishwa na majanga, lazima gharama itakuwa kubwa. Gharama inakuwa kubwa kwa sababu tayari kuna vitu vishaharibika. Inaweza ikatokea upotevu wa maisha ya mtu. Huwezi ukapata gharama yoyote ya kureplace maisha ya mtu. Kwa ni gharama kubwa kuhangaika na changamoto zilizosababishwa na haya mafuriko kuliko kuhangaika na mafuriko kabla hajatokea. Tunafahamu vipindi vya mvua kila mwaka vinakuwa ni vya mwezi wangapi, vinakuwaje, na mamlaka za hali ya hewa zinatangaza kwamba itatokea hivi, itatokea hivi. Lakini hatua zinazochukuliwa, je, zinatosha kukizi, kudhibiti majanga yasitokee?
Nirudi kwa Mwakalebela. Wewe unachambuaje? Kwa sababu kama alivyosema hapo, kuna wasomi, kuna wahandisi.
Ndio.
Tena kwenye kila halmashauri kuna mhandisi, si ndio?
Ndio.
Anaitwa kabisa mhandisi wa halmashauri, na unakuta chini yake kuna wasaidizi wake. Kwenye kila wilaya kuna wahandisi. Sasa shida ni nini?
Kwanza niseme kwamba wenzangu wameongea vizuri sana na mimi niongezee kitu katika hapo. Shida inakuja katika, unajua mafuriko tunasema kama ni majanga ya asili. Hatuwezi kuzuia mafuriko yasitokee kwa sababu ni majanga ya asili.
Ya asili. Okay.
Katika majanga ya asili yako majanga mbalimbali. Kwa ujumla majanga ya asili yapo kama 11. Kuna majanga kama ya matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano, tsunami, milipuko ya magonjwa huwa yanatokea. Kuna kimbunga, kuna masuala ya dhoruba kali zinatokeaga. Pia hata ardhi inaweza ikaama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni majanga pia. Lakini pia kuna kimbunga na majanga mengine mengi. Hata wakati mwingine hata kuna majanga yale ya moto katika misitu. Haya yote ni ya asili. Lakini sasa janga hili ndiyo ni la asili. Lakini je, approach, yani njia ambayo tunaitumia kulidhibiti hili janga, tunatumia njia gani? Ndio tatizo linapoanzia hapo. Kwamba hili ni la asili of course. Maana kuna majanga ambayo tunasema kama ni natural, yani ambayo ni asili, na ambayo ni artificial, yani man made, yani imetengenezwa na mwanadamu. Umeshanifahamu bwana? Kwa hiyo tuanzie hapo kwanza kujenga hoja zetu. Tuangalie kwamba majanga yapo ya aina mbili. Kuna majanga ya asili na majanga yasiyo ya asili ambayo yanatengenezwa na mwanadamu.
Ndio, ndio.
Na katika majanga ambayo ya mwanadamu, bwana Charles, kuna masuala ya uhalifu kwa mfano yanadhibitiwa na polisi, au sio bwana? Hayo ni wanadamu. Kuna uchomaji moto misitu, ni wanadamu. Kuna terrorism, ugaidi, ni wanadamu. Sawa sawa. Kuna masuala ya vita, hayo yanatengenezwa na wanadamu. Hata sasa hivi tunashuhudia vita inaendelea huko duniani huko Israeli. Sawa sawa. Inaendelea vita na Palestina. Sawa sawa. Lakini pia kuna cyber crime, uhalifu wa mitandaoni, ni wanadamu hao. Lakini pia kuna nuclear bombs, mabomu ya nuclear, haya ni majanga ya wanadamu. Kwa majanga yapo katika pande hizi mbili. Kuna majanga ya asili na majanga yasiyo ya asili, ya kutengenezwa na sisi wenyewe wanadamu. Sasa haya majanga ya mafuriko tumeona kwamba yapo katika kundi la kwanza kwamba ni majanga ya asili. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba lazima tufahamu kwamba ni majanga ambayo yatatokea tu kwa sababu ya nature, yani ya asili ya dunia jinsi ilivyo tu, yanatokeaga yenyewe. Kwa mfano Umesha kudhibiti, unaweza kudhibiti tetemeko la ardhi? Inakuwa ni ngumu. Kwa sababu yale ni mambo ambayo yanatokea kutokana na kijiografia. Sawa sawa, kutokana na movement labda ya force mbalimbali chini ya ardhi, sawa sawa, inapelekea matetemeko yanatokea. Kwa hiyo yale ni natural, yanatokea tu yenyewe. Kwa hiyo hoja ya msingi Mr. Charles ni kuangalia sasa kwamba je, haya majanga ya mafuriko tunayadhibiti vipi? Na kitaalam approach ya kudhibiti majanga ya mafuriko, disaster management, yani namna ya kudhibiti majanga, disaster management, huwa ziko approach nne. Mr. Isa ameongea vizuri mwanzo kabisa alivyokuwa anaongea, amesema kwamba tunaona haya mambo yanapelekea matatizo mengi sana, athari nyingi sana. Sasa tusubirie athari zitokee au tuangalie namna ya kudhibiti. Na hii ndo approach ya kwanza au njia ya kwanza ya kudhibiti majanga. Katika disaster management approach, yani katika njia za kudhibiti majanga ziko ngapi? Nne. Ya kwanza tunasema ni mitigations. Mitigations maana yake ni kuangalia janga hili linapelekea athari kwa kiasi gani kwanza. Na kama athari zipo sawa sawa, tuangalie namna ya kupunguza hizo athari. Hiyo ni mitigation. Tuzipunguze athari ambazo zinatokea. Mafuriko tumeona yana athari nyingi sana. Tumeona mafuriko yana athari, yanapelekea hata baada ya mafuriko kutokea watu wanapata ulemavu, wengine vifo pia vinatokea, sawa sawa. Lakini pia uharibifu wa mali na makazi, sawa sawa. Tumeona uharibifu mkubwa. Nafikiri Mr. hapa ambaye anasimamia mitaa yake atatuambia kwamba namna gani huo uharibifu unatokea. Lakini kuna uharibifu wa mali na makazi, lakini pia kuna milipuko ya magonjwa, kwa sababu mafuriko yanapotokea maana yake ni kwamba ni maji ambayo yanatembea.
Nitarejea kwako.
Yes.
Mheshimiwa Mwenyekiti Mwakiposa, nikirejea swali langu kwako, unadhani mafuriko hapa Dar es Salaam mpaka lini?
Labda nijibu kama ifuatavyo. Mafuriko kama alivyosema ndugu yangu pale, ni janga la asili, ni kitu ambacho huwezi kusema unakimaliza, kwa sababu mji wa Dar es Salaam umekaa hivi. Nitoe mfano, nilikuwa Mwanza juzi, mvua ilinyesha saa 10, mvua kubwa sana ambayo ingenyesha Dar es Salaam ingekuwa tafrani, lakini baada ya muda tu hamna maji. Kwa nini? Mji umekaa milima, kwa maji yanateremka yote yanaenda ziwani. Lakini sisi mji wetu umekaa tambalale. Lakini source kubwa ambayo hatuwezi kuikwepa, miundombinu yetu, jinsi wananchi wetu walivyojenga. Viwanja vilivyopimwa vina mifereji, lakini kuna squatter area ambazo wanaziba mpaka njia za maji. Mafuriko kwa nini yanatokea? Yanatokea mafuriko ikikosa njia ya maji kule imezibwa, maji yale yanarudi yanakwenda kusambaa mtaani na kuingia kwenye nyumba za watu. Ikitokea hapo mmojawapo, kwa mfano juzi nilitembelea kwenye mtaa wangu, mtu mmoja kaziba. Alipoziba ameathiri watu watano, maji yameingia ndani ya nyumba zao kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Kwa hiyo miundombinu yetu, serikali inajitahidi sana, inajitahidi sana kutengeneza miundombinu, lakini kuna maeneo ya squatter area ambayo hata leo tukisema tuyapitishe maji hayawezi kupita maji, kwa sababu utakuta nyumba zimekaa hivi. Umenielewa? Na ndo sehemu kubwa zinazoathirika. Zile sehemu zilizopangwa haziathiriki sana kama sehemu zile za squatter area. Ndio maana tulikuwa tunaongelea Jangwani. Naongelea Jangwani. Jangwani serikali iliandaa vizuri sana kipindi hiki. Wengi tuliona magreda yamekaa pale miezi mitatu, ama skaveta yanaondoa udongo, yanaondoa takataka. Maandalizi ya mvua, TMA aliposema El Nino inakuja, serikali ikaandaa kabisa kuondoa takataka, udongo, ili maji yaweze kufanya nini? Kupita kirahisi. Na ndio jibu lile la kwanza ambalo nimejibu kwamba mafuriko ya sasa na ya zamani tofauti, kwa sababu yalipokuja maji Jangwani yalijaa, barabara ikafungwa, lakini siku ya pili kaonekana kama kulikuwa hakuna maji, kwa sababu ile mifereji Tayari ikawa imeshapeleka maji baharini. Tofauti na zamani kulikuwa kunajaa takataka, kunajaa nini. Sasa yale maji yanasambaa, yanabaki mengi. Sasa hivi yalitokea mafuriko lakini hayakuweza kubaki kwa sababu miundombinu tayari serikali ilikuwa imeshatengeneza ya kutoka maji kwenda baharini. Ndio.
Hicho ndio ambacho anakijibu hapa Mheshimiwa Mwakiposa Lazarius ambaye ni mwenyekiti wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunarejea muda mchache ujao kuendelea na mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, tunaulizana mafuriko Dar es Salaam mpaka lini? Hilo ndio swali kubwa ambalo tunaulizana. Isa Mustafa, kwa kumsikia mwenyekiti hapa akisema kwamba litakuwa ni zoezi endelevu unaweza ukatafsiri hivyo. Wewe unasemaje kwa mtazamo wako kama mwananchi mfuatiliaji?
Kwa mtazamo wangu, jambo kama hili, kama mchambuzi alivyosema, ni janga la asili, lakini mimi naligawanya 50 kwa 50. Ni janga la asili kwa sababu mvua ni matokeo ambayo hatuyatengenezi sisi, lakini mafuriko kama mafuriko, kuna sehemu kubwa ya mchango wa mwanadamu. Amezungumza mwenyekiti pale kwamba kuna watu wanajenga wanaziba njia za maji. Maji hayazuiliwi. Ukishaziba njia yake lazima yatafute njia nyingine. Ndio hicho tunachokiona. Lakini swali la kujiuliza, tuna mhandisi wa manispaa, tuna vibali vya ujenzi, mpaka huyu mtu anajenga kwenye njia ya maji, serikali ya mtaa yuko wapi? Mhandisi wa manispaa yuko wapi? Kibali alikipataje mpaka anajenga kwenye njia ya maji? Yapo maeneo kabisa, hata maeneo ya hapa sio mbali, hapa Sinza watu wamejenga kabisa, wamejenga juu ya njia, yani ya mfereji wa maji, yani maji yanapita chini ya nyumba yake. Sasa unajiuliza huyu mtu alipataje kibali cha kujenga hapa?
Hebu ile swali atujibu. Huwa inakuwaje mwenyekiti?
Nadhani la vibali swali hili ni gumu kidogo. Kwa sababu gani? Squatter area, kwanza kabisa historia ya squatter. Nitoe historia ya squatter area.
Area.
Kabla haijawa squatter inakuwa mashamba. Mashamba watu wanaamua kuuza viwanja. Wanapouza viwanja wanauza bila mpangilio. Tofauti na maeneo ambayo yameainishwa na serikali, yakapimwa viwanja vikagawiwa. Maana yake vile ambavyo vimeainishwa na serikali watu watafuata utaratibu kwa sababu vitakuwa na vinamilikishwa kisheria. Hii squatter mtu hajamiliki kisheria. Ameenda kwa Bwana Isa.
Isa
Asa bwana, mimi nina milioni 2 sina pa kuishi. Isa anaenda kumkatia kwenye shamba lake. Na wakati mwingine anamkatia ishirikishi serikali. Wanauziana wao kwa wao. Kesho tena anakuja mwingine, bwana nani huyu, mwanani huyu Mwakalebela, naye anakwenda kuomba kwa Isa, bwana mimi pia ndugu yangu hana pa kuishi.
Mwakalebela.
Isa anasema bwana kuna kipande kimebaki. Anakwenda kumkatia. Lakini wakati anakata yale maeneo ya squatter, hawaambii kwamba mfereji wa maji utapita wapi, barabara itapita wapi. Mwisho wa siku serikali inakuja kushtuka, huyu bwana Isa kashamaliza shamba lake kuuza na watu wamejenga. Sasa maana yake kinachofuata wavunjiwe. Ndio maana nasema waliozalisha haya yote mafuriko, kama alivyosema ndugu yangu, yanayosababishwa na wanadamu. Maana mvua ni Mwenyezi Mungu anatubariki na hiyo mvua, lakini swala la majanga ya mafuriko wakati mwingine Wananchi wenyewe ndio wanasababisha.
Okay.
Wananchi wenyewe kwa sababu ya tamaa ya ardhi.
Wanasababisha.
Hawezi kuacha ardhi hata kipande kidogo, kwamba jirani na jirani. Juzi nilikuwa nasuluhisha kesi moja, namuuliza mtu, umejenga nyumba milioni karibu 600, hatua mbili zinakuuma nini kuruhusu maji yapite? Anasema hili si eneo langu. Sasa eneo lako lina faida gani kama nyumba yako ya thamani imeingia maji? Kwa hiyo tamaa ya sisi wananchi kwamba siwezi kuacha hatua moja kumwachia mtu. Yeye rahisi kama namwachia mtu, ukiwaambia hili swala ni la mfereji. Sehemu nyingine umeenda unakuta wamejenga mafensi huku fensi huku fensi, mpaka unawauliza sasa, haya mmejenga fensi wote, maji yanapita wapi?
Sawa.
Umeelewa?
Kwa maana kwamba Isa, basi tukisema nani alaumiwe, kila mtu hapa anaweza akatafutwa akakutwa anachangia kuwepo mafuriko.
Ndio maana mwenyekiti kakubaliana na hoja yangu kwamba hili swala la mafuriko ni 50% kwa 50%. Kuna mvua inanyesha kwa sababu tunapewa, tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu ambavyo sisi wanadamu, sisi wakazi tumevifanya ambavyo vinasababisha ongezeko wa nini?
Ya mafuriko.
Ya mafuriko. Lakini katika haya yote kuna watu wenye mamlaka ambao ni 100% hawawezi kukwepa uzembe huu, kwa sababu moja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana wajumbe wa nyumba 10. Sawa. Hakuna mtu anayejenga usiku. Watu wanajenga mchana kweupe. Tumetengeneza kamfumo ka kuishi kimazoea kwamba fulana anajenga, lakini wakati anajenga, huenda anajenga wakati wa kiangazi. Yeye yani ile la kufikiria mafuriko hajalifikiria wala hata haliwazi. Mwingine mimi najenga nitaweka fence, yani anajiproud, yani anajisikia fahari kwamba ataweka fence. Maji yakija atazunguka fence, ataenda kumwasili mtu mwingine. Ndio maana katika kujenga hoja yangu ya msingi nimesema kuna sehemu ambayo tunakosa uwajibikaji, kuna sehemu ambayo tunakosa uzalendo. Mmoja kwenye uzalendo ni kumjali mwenzio, kwamba litakalotokea likimwasili mwenzio ni la kwako. Hicho kitu kwa asilimia kubwa tumekikosa. Ndio maana serikali inajenga miundombinu, barabara na mitaro ya maji na nini, lakini nikuulize swali, nani anayejenga akatengeneza mtaro mbele ya nyumba yake? 95% hakuna mtu mwenye utashi wa kufanya hivyo. Lakini pia serikali haijatengeneza mwongozo wa lazima kwamba ili ujenge lazima uache njia ya mtaa, lazima uache njia ya maji. Kama vipo basi havijasimamiwa. Tukikuta umejenga hujaacha barabara ya mtaa, hujaacha njia ya maji, tutavunja lile eneo la maji yapite na barabara ipite. Kuna sehemu nafika kabisa kulikuwa na njia, baada ya mwaka ukipita ile njia haipo. Sasa unajiuliza, atakayejenga nyuma yake huko atapita wapi? Mvua ikinyesha maji atapita wapi? Kwa kuna haja ya kulifikiria hili jambo kwa mapana na marefu. Kwa wataalamu wakae waumize kichwa. Hakuna jambo lisilowezekana duniani. Kwa wenzetu tunasikia anasema kabisa hii mvua ya mafuriko hii haijawahi kunyesha miaka 100. Sisi hapa tunazungumza miaka 23 kwa interview aliyosema mwenyekiti. Kila baada ya mwaka, kila baada ya miaka miwili lazima tuathirike na mafuriko.
Sasa
Ipo haja ya watu kukaa chini, watunga sera, wataalamu, wanasheria, wataalamu wa jamii wakae, itengenezwe utaratibu wa kuhakikisha kwamba tushachelewa au tushaharibu huko nyuma, ndani ya miaka 5 tunahakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu ndani ya miaka 5, hata inyeshe mvua ya aina gani haitoathiri watu angalau yani amezungumza siku moja, siku ni kubwa. Yani kimaendeleo, kijamii, siku ni kubwa sana. Yani imenyesha mvua ambayo imenyesha masaa 3, yanatakiwa masaa 2 maji yameisha. Lakini tunazungumza jangwani, nenda katikati ya mji Posta, Mvua inanyesha kabisa, yani hamna sehemu mtu kupita kwa miguu, maji yamejaa katikati ya mji.
Sawa. Albert Mwakalebela,
Ndio.
huenda tafsiri yake ni kwamba tuna tatizo la msingi la kudumu.
Siwezi nikasema hivyo moja kwa moja, kwa maana ya kwamba tatizo of course lipo, lakini kwa ujumla kama nilivyosema mwanzo kwamba kila tatizo lina approach yake ya kulitatua, lina namna yake ya kulitatua. Mimi nafikiri kwa kufuatilia kwangu mimi, kilichopo ni nini? Kilichopo ni kwamba zimechukuliwa hatua lakini ambazo bado hazikidhi. Kwa sababu ili janga la mafuriko hasa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, maana lipo katika maeneo mengi, lakini hasa katika mkoa wa Dar es Salaam ni janga ambalo nafikiri kwa mimi, kwa kufuatilia kwangu, kunatakiwa kuwa na muunganiko wa taasisi tatu. Lazima TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha ziwe na muunganiko mzuri. Hizi taasisi tatu hizi, TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha. Kwa nini?
Tuliona pale Jangwani juzi.
Ulikuwa unasema?
Tuliona Jangwani pale juzi.
Yes.
Mawaziri wake wote walienda.
Walienda eh? Yes, ndio maana nimesema kwamba kwa ninachokiona, kwa tathmini yangu na kwa jinsi ambavyo nafuatilia mambo, lazima hizi wizara tatu zifanye kazi ipasavyo. Kivipi? Tukizungumzia TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, maana yake hawa ndio watu ambao wako katika mitaa yetu, wako katika mazingira yetu ambao wanapata athari. Na TAMISEMI nimekuwa nikiongea mara nyingi sana nikisema kwamba TAMISEMI ni taasisi ambayo au ni wizara ambayo ikikaa vizuri sana basi matatizo mengi sana katika nchi yetu hayatakuwepo kabisa, kwa sababu hawa ndo watu ambao wanakaa karibu na sisi moja kwa moja. Na nafikiri mwenyekiti wako kuwa yuko hapa, nimwambie moja kwa moja kwamba tunawahitaji sana katika kushughulikia swala la mafuriko, lakini sio mafuriko tu, na mambo mengine mengi. Unajua hawa watu katika structure ya serikali au mpangilio, muundo ule wa serikali za mitaa, hawa watu wana ibara kabisa katika katiba yetu. Sura ya 8 ya katiba inazungumzia madaraka kwa umma. Na ukizungumzia madaraka kwa umma maana yake ni TAMISEMI hawa. Madaraka kwa umma maana yake ni TAMISEMI. Sura ya 8 yote ya katiba inazungumzia watu wa TAMISEMI katika sura 10 ambazo ziko za katiba. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, maana tuko naye. Kwa hiyo nimpe tu maelekezo moja kwa moja ambayo inapaswa ayafanyie kazi ndugu yetu hapa. Ndugu yangu, kamati zenu zile 7 zile mzisimamie vizuri. Kuna kamati, nyinyi mna kamati 7 nzuri kabisa ambazo mnasimamia mitaani kwetu. Kuna kamati ya kwanza, kamati ya elimu na michezo, ya pili ni afya na mazingira, ambayo ndio hiyo nafikiri inagusia katika masuala ya mafuriko. Kuna kamati ya kwanza elimu na michezo, ya pili afya na mazingira, ya tatu ulinzi na usalama, ya nne uchumi, fedha na mipango, ya tano kamati ya maendeleo, ya sita kamati ya haki, usawa wa kijinsia na ustawi wa jamii, na ya saba kamati ya ushirikiano na ujirani mwema. Hizi ni kamati ambazo mnazo kila siku.
Sasa nyingine ya ukimwi
Yeah. Ya ukimwi ipo kwenye afya.
imeongezwa pia.
Imeongezwa, inajitegemea. Yaani kwamba japokuwa kuna kamati ya afya lakini ukimwi imeongezwa kama inajitegemea. Okay, sawa. Sasa kwa hiyo mimi nitoe rai yangu kwenu kwamba mfanyie kazi haya mambo kwa kufanyia, I mean, ile kamati ya pili ya afya na mazingira muifanyie kazi. Lakini pia Mr. Charles, ni kwamba Wizara ya Ujenzi inatakiwa ifanye kitu. Kwa nini nasema hivyo? Daraja la pale Jangwani kwa mfano, kwa kufuatilia kwangu, lina mita za upana kama 45. Halitoshi. Mita za upana 45 Mr. Charles, kwa mazingira ya pale, mimi nimefuatilia na nimekaa na baadhi ya engineers na kuongea nao sawa sawa, ni kwamba pale linahitajika daraja ambalo mita zake za upana ziwe zinakaribia 400. Unaweza kupata tofauti hapo.
Ndio.
Kama endapo daraja lililopo lina mita za upana 45, lakini ambalo linatakiwa pale liwe na mita za upana 400, karibia 400. 390 mpaka 400. Kwa unaweza kupata picha hapo kuna tofauti ya kiasi gani? Ya 345 nzima tofauti. Kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake ni nini? Maana yake athari zitakuwa ni kubwa. Ndio maana nikasema kwamba approach, yani njia za kudhibiti athari za majanga, si sawa, ziko nne. Tunasema kwamba ya kwanza ni mitigation, yani unaangalia kwamba athari ni kubwa kiasi gani ili tuidhibiti.
Athari ambayo iko sasa hivi ni kubwa sana, kwa sababu daraja ambalo liko halitoshi. Kwa mfano pale Jangwani, sawa sawa. Yaani maana yake ni kwamba kitaalam tu, maana yake ni kwamba lazima mvua ikinyesha tutapata matatizo maana yake. Lakini approach ya pili tunasema kwamba ni preparedness, yani kwamba kujitayarisha kwa hayo majanga. Kwamba je, tunajitayarishaje? Ya tatu ni response. Response maana yake ni kwamba lazima tuwe na emergency response team, yani kwa maana kwamba tuwe na timu ya watu sawa sawa, ambayo ya kusimamia kufanya action, kufanya vitendo kivitendo sawa sawa, namna gani ya kudhibiti hayo mafuriko. Lakini pia ya nne tunasema ni recovery. Nimesema ziko nne, recovery. Sasa ku recover, ili tufanye recovery Mr. Charles, hakuna namna, hakuna njia ya mkato. Lazima tufanye mabadiliko ambayo yanaendana na uhalisia. Mabadiliko gani? Kama endapo pale daraja ambalo natakiwa sawa sawa ni la mita 400 sawa sawa na liko la 45, maana obvious na hiyo iko wazi kwamba tutapata matatizo tu. Kwa hiyo cha msingi ni nini? Cha msingi TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha watengeneze muunganiko mzuri, waangalie mazingira, waangalie namna ya kufanya kuweza kutengeneza daraja madaraja ambayo ya kisasa, yani tuendane na uhalisia.
Sasa
Kwa maana ya kwamba ziko njia nyingi tunaweza tukajiconnect na World Bank, sawa sawa, Benki ya Dunia, sawa sawa, tukapata mikopo kama endapo hatuna uwezo sisi kama nchi kufanya hayo. Sasa hivi kuna nchi wahisani nyingi ambazo tunaweza tukashirikiana nao, lakini sio tu hivyo tu. Umoja wa Mataifa katika kazi zake 12, kazi mojawapo ni kusaidia ku prevent emergency, yani kusaidia watu katika emergency case. Kazi ya nne. Kazi ziko 12 za Umoja wa Mataifa, lakini kazi ya nne ya Umoja wa Mataifa ni kusaidia watu katika majanga kama hayo ya asili. Kwa hiyo bado tunaweza, na Umoja wa Mataifa una organization nyingi, una taasisi mbalimbali ambazo tunaweza tukawafikia na akatusaidia katika majanga ambayo yanatokea.
Asante sana. Mtazamaji, muda mchache ujao tutakuja kuendeleza huu mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga, Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, tuupeleke mjadala huu mitaani tukazungumze na baadhi ya wananchi ambao tumewahoji kwamba wao wanaona mafuriko Dar es Salaam mpaka lini. Haya ni majibu yao.
Kitu cha kwanza kuzibua mitaro na kuchimba mitaro mirefu. Halafu wanapojenga barabara wasifate bonde. Unapofata bonde bado unatengeneza mafuriko. Kinachotakiwa hapo ni kunyanyua kutengeneza daraja kubwa. Kwa mfano Mkwajuni hapo pale Jangwani wangejenga barabara ya juu. Sasa unapofata bonde ina maana hujafanya chochote kile. Mwananchi anapofanya kitu serikali inakuwepo, na kwa nini sikemee? Inatakiwa kukemea. Unasikia? Serikali ndio kiongozi wa kumuongoza mwananchi. Anapofanya jambo wanaenda kumsimamia na kumkataza. Lakini chanzo ni wao wenyewe wanapojenga miundombinu, wanajenga miundombinu mibovu.
Kikubwa tutengeneze mitaro, atengeneze, maana mitaro imeziba, watu watupa taka ovyo, shida ndo hiyo. Mafuriko yapo kutokana na miundombinu ya barabara yenyewe jinsi wanavyojenga. Wangeweka tu sehemu kwamba kila sehemu, yani useme kama kila mtaa waweke hata gari la taka, kwamba mtu akishafagia gari lake takataka zake apeleke moja kwa moja mwenyewe kwenye gari.
Naam, majibu ya wananchi hao wakitoa maoni yao. Nije kwa mwenyekiti Lazarus Mwakiposa. Kwenye kamati mnapokaa, hebu tuambie kwa mfano swala kama hili la juzi mlijadili nini kwenye kamati zenu huko mnazokutana baada ya tangazo kutoka, jamani kuna nini mnakuja, mlijadili nini?
Cha kwanza ni kuangalia mifereji iliyozibwa, kwenda kuzibua mifereji yote iliyozibwa, lakini pia kwenda kuangalia watu wote ambao wamejenga juu ya mifereji na kuambia waondoe, Pia kuangalia njia za maji zilizozibwa kwenda kuzifungua. Ndio ulikuwa mjadala mkubwa wa kamati ya mazingira. Kamati ya mazingira tulitembea mtaani, tukaangalia sehemu gani korofi, tukarekebisha. Wakati huo sisi tunaendelea na mkuu wa wilaya naye na kamati yake wakawa wanaendelea. Na naomba tu nimshukuru mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Yaani amekuwa tough sana kwa wilaya ya Kinondoni kwa sababu amejiongeza. Wakati sehemu zingine zilizoshindikana zenye maji mengi, yaleta skaveta kutafuta mitaro ya dharura, kwamba maji yasiendelee kukaa hapo, yawe yanasafiri. Kwa hiyo skaveta, ukiangalia hata kama basi haya pale, tofauti na miaka yote maji yanakaa muda mrefu, lakini mwaka huu hayakukaa kwa sababu aliapa support ya mtaro wa dharura. Kwa hiyo hata sisi kamati ya mazingira alitupa moyo, tulitembea mtaani kwa ajili ya kuangalia wapi kuna takataka zimeziba mtaro, wapi kuna kifusi kimeziba mtaro, tukajaribu kufungua.
Okay, sawa. Na kwa hayo unadhani yamefanyiwa kazi? Yamefua dafu?
Mimi nasema yamefua dafu kwa sababu bado narejea ile kauli yangu, mafuriko ya miaka yote tunakaa na maji hata wiki mpaka wiki mbili, lakini mafuriko haya tulikaa na maji siku moja, ya pili hayapo. Kwa nini? Tulizibua mitaro, ndio maana yakasafiri.
Mwenyekiti baadaye atakuja kutusaidia da. Ulikuwa unamsikiza kwa makini hapo Isa Mustafa.
Naam. Amesema kazi iliyofanyika na kwa kweli tumeshuhudia kwa wilaya ya Kinondoni maeneo mengi skaveta zimeonekana. Hata hapo Kijitonyama tu kuna kamtaro kanaitwa mto nini, ukitoka sayansi kama unaenda kwa Mtogole, kuna sehemu kuna kamtaro kalikuwa kanasumbua sana pale, nako skaveta zimekaa kabla ya kufika Alimaua.
Ni kwa Alimaua.
Yaani ukitoka sayansi kama unafuata ile barabara kwenda Alimaua, kwenye bonde kuna kabonde ka kwanza hapa kakorofi sana pale, skaveta zimefanya kazi pale, pamechimbwa, maji yamepita.
Ndio, ndio, ndio. Kakorofi mno pale.
Lakini tuseme hatuwezi kuishi maisha ya dharura, hatuwezi kuishi maisha ya dharura kila siku. Hakuna watu walikuwa wanapata adha ya mafuriko kama watu wa Tandale. Hilo liko wazi. Yaani mvua ilikuwa ikinyesha watu mpaka magodoro wanatoa nje, vitu wanatoa nje. Lakini kwa sasa hivi kwa miundombinu iliyotengenezwa kule, Mto Ng'ombe ulisakafiwa. Ule mto sasa hivi hata inyeshe mvua ya aina gani haujai. Daraja la kutoka Alimaua kwenda kwa Mtogole, mvua ilikuwa ikinyesha hupiti. Lakini sasa hizi mvua inyeshe, hata hii ilionyesha watu wanapita tu, hamna tatizo. Imetengenezwa mitaro mingine ambayo inasapoti ule mto, inatoa maji mtaani, badala ya kuingia kwenye nyumba za watu, yanapita kwenye ile mitaro midogo, inakuja mto Ng'ombe, yanasafiri. Kwa iwepo haja ya kutengeneza mazingira ya kudumu ya kuhakikisha kwamba kwa mazingira ya Dar es Salaam, kwa sababu ni eneo la bonde, mwenyekiti amekubaliana na mimi akasema ni eneo limekaa hivi, maanake linapokea maji kutoka nje na ndani. Kama Dar es Salaam inapokea maji nje na ndani, zinatakiwa ziwepo jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba hili jambo haliwezekani miaka yote hatujajua lina ukubwa kiasi gani. Wataalamu watakuwa hawana sababu ya kuwepo kama hawajui kwamba hili jambo lina ukubwa kiasi gani.
Sasa
Mimi naamini kwamba wahandisi tulionao, wasome tulionao, wanajua ukubwa wa tatizo hili. Sasa kama tatizo linakuwa la kila mwaka tunalifanyia kazi na kazi inakuwa ni ya dharura, nini kinashindikana kutengeneza utaratibu wa kudumu wa kuhakikisha kwamba ndani ya muda fulani hili tatizo litakuwa limeisha?
limeisha. Okay.
Tunatakiwa tusikie kutoka kwa watu wenye mamlaka na wataalamu wao kwamba mafuriko Dar es Salaam Ifikapo mwaka 2028 hata kuwepo mafuriko, ili tupate cha kuwadai.
Hayatakuwepo.
Sijui kama mnanielewa, ili tupate cha kuwadai.
Ndio.
Mfano daraja la Jangwani linalozungumzwa mwaka jana kama sio mwaka juzi mwishoni, ilionekana kusainiwa mkataba baina ya watu wa TARURA kama sikosei na Wizara ya Ujenzi na World Bank kujenga daraja la Jangwani, na ikatoka kauli kwamba by Disemba 2022 ujenzi unaanza.
Ndio. Tulisikia.
Leo tunakaribia kufika Disemba 2023, hatuambiwi nini kilichokwama, hatuambiwi mchakato uliishia wapi. Kwa kuna sehemu ambapo taarifa zinakwama, hazifiki. Kwa hata mwananchi mwenyewe kupata yale matumaini kwamba hili jambo linakwenda hivi inakuwa ni changamoto. Kwa kuna sehemu hatuendi sawa. Kwa ziwepo jitihada za makusudi, mpango mkakati uelekezwe, lakini yawepo maelekezo ya lazima kwa kila anayejenga, kwa kila anayekaa kwenye mtaa ambao anajengwa, kwamba lazima uache njia barabara ya mtaa, lazima uache njia ya maji, na ikibidi kabisa achimbe mtaro wa dharura.
Sawa sawa.
Mfano mimi ninapokaa, mwenye nyumba yangu kachimba mtaro na kausakafia kabisa, maji yakiingia kwenye nyumba tunapokaa ni kwa, yani hiyo mvua imepitiliza kiwango, lakini mvua yoyote ikinyesha maji yanaingia kwenye mtaro, yanazunguka, yanakwenda. Lakini ule ni utashi wa kwake. Sidhani kama kuna sheria iliyomlazimisha, kwa sababu sioni majirani nao wakiwa wamefanya hivi. Laiti tungekuwa tumetengeneza utaratibu wa lazima kama huo, ambapo mtu akianza kujenga, mjumbe kafika kaona kwamba huyu hajatengeneza njia ya maji, hajaacha barabara, anamfuata mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana linki na halmashauri, anamtafuta mhandisi, njoo uone mtu anayejenga hapa, na wewe ndio umetoa kibali, anachokifanya ni sawa. Ujenzi usimamishwe wakati upo mwanzo, kuepusha vitu viwili, lawama, lakini pia hasara kwa huyu anayejenga, kwa sababu anaweza katengeneza vile aidha kwa kuto kujali au kwa kuto kujua,
Sawa sawa.
katika njia hizo mbili. Lakini kwa nini serikali ipo? Serikali ipo kuwa uangalizi wa kila kinachofanyika. Kwa mjumbe kwenye hizo kamati zenu mnazokaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkaambizane kwamba haya matatizo yasiwe ya kudumu na sisi tuyaangalie, tuyadhibiti kabla hajatokea. Njia mojawapo ya kudhibiti ni katika huu ujenzi unaoanza. Katika huu ujenzi unaoanza muhakikishe kwamba anayejenga kacha njia ya mtaa, kacha njia ya maji. Hajaacha hivyo vitu wakati yupo kwenye msingi, msimamishe. Mwambie acha mita 2. Huyo mtu mlisigana kwa sababu anaona gharama kuvunja ukuta ambao ameujenga kwa gharama kubwa. Ndio maana anajitetea kwamba hili si eneo langu. Si kwamba hataki kutengeneza, kuacha hiyo njia, lakini anafikiria gharama alizozitumia kujenga, avunje tena ajenge. Lakini tungemdhibiti mwanzoni wakati anaanza msingi, sogeza msingi, acha mita 2 au mita 3, njia ya maji na barabara ipite, tusingefika hapa.
Naam, huyo ni Isa Mustafa akiwa mkazi wa hapa Dar es Salaam na mtumiaji mkubwa sana wa miundombinu tulionao. Tunarejea muda mchache ujao kumalizia malizia mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosh, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena tukimalizia mjadala wa mafuriko mpaka lini. Naanza nawe Albert Mwakalebela. Hii inamaanisha ya kwamba tutaendelea kuwa nayo, wewe unavyoona. Yaani wale wananchi tujiandae kisaikolojia kwamba tutake tusitake, haya mafuriko ni yetu.
Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni mpaka tupange kubadilika.
Tujipange, tubadilike. Nimetoa fact ambazo ziko wazi tu na nimeongea mambo ambayo yako wazi. Kwa mfano nimesema kwamba daraja ambalo liko pale Jangwani, si ni sawa? Lina mita 45. Lakini daraja ambalo linatakiwa pale linatakiwa lifike mita 400. Hiyo ni kitaalamu. Na naongea haya mambo kwamba nimeyafuatilia yani. Kitaalamu iko hivyo.
Kwamba 90% haipo.
Kwa hiyo maana yake karibia 90 au zaidi, au sio? Yaani hatujafikia kiwango cha ujenzi wa 90% nzima haipo. Kwa ni kama 10% maana yake pale. Kwa kama ni 10, that means kwamba ni lazima tu tuwe katika matatizo. Ndio maana nikasema kwamba ni lazima kuwe na muunganiko mzuri kati ya TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha. Huu muunganiko wakae pamoja, waangalie namna gani ya kusaidia hili tatizo. Kwa sababu tatizo kuwepo sio tatizo. Kuwa na matatizo hata katika maisha sio tatizo. Tatizo ni kwamba je, unatumia njia gani sasa kuyatatua matatizo yako ambayo unayo? Ndio swala la msingi ambao tunalo, ambao tunajadili hapa. Na tunajadili kwa sababu gani? Kwa sababu haya matatizo yanapelekea impact kubwa sana, madhara makubwa sana kwetu. Kwa mfano leo kabla sijafika hapa, nimefuatilia masuala ya taarifa mbalimbali. Huwa napenda sana kusikiliza habari asubuhi kabla ya yote. Nimefuatilia tayari mpaka sasa hivi Dar es Salaam wamekufa watu watano kwa mvua hizi zilizonyesha.
Ndio.
Wamekufa watu watano.
Watano.
Mtu mmoja na thamani kubwa sana. Hapa tunazungumzia watu watano na hatuna hakika ambao wengine pengine labda hatujapata taarifa zao. Hao ndio ambao taarifa zao zimefika ni watano. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kabisa kwamba madhara ya mafuriko yako wazi mbele yetu. Kwa hiyo kama madhara yako wazi, lazima tuangalie namna gani ya kutatua tatizo hili. Na sio tu vifo vya watu. Unajua mafuriko yamepelekea hata miundombinu yetu kuharibika. Mabarabara yamekuwa yatamaniki huko njiani sasa hivi. Baadhi ya maeneo huwezi kupita vizuri kwa sababu ya nini? Ya maji yamejaa, miundombinu haiko sawa sawa.
Mafuriko.
Na tunafahamu wote barabara huwa ndio njia ya kutupatia fursa za kiuchumi, sawa sawa. Inawezesha fursa za kiuchumi ziwe nyingi katika taifa, lakini pia inaifungua nchi na nchi jirani, kwamba nchi inafunguka. Tunapoweka barabara nzuri, maana nchi tunaifungua nchi ili kwamba tutoke, kama tunaamua kwenda Rwanda tunaenda, kuna barabara nzuri, tunaenda wapi? Tunaenda kuna barabara nzuri. Kwa hiyo uharibifu huu wa miundombinu sawa sawa sio kufumbia macho. Serikali inajipanga, huwa inajipanga kila mwaka kutengeneza bajeti, Mr. Charles. Na bajeti hiyo inapojipanga kuitengeneza huwa inaainisha kabisa kwamba kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanywe katika serikali, 7 ya msingi. Lakini kwa nilichofuatilia mimi, mambo yote 7 ambayo yameandikwa pale katika kuyafanya hayo, kama mafuriko yatakuwepo, yana athari ya moja kwa moja katika mambo yote hayo 7.
Sawa sawa. Mwenyekiti, moja kwa moja Mwakiposa, wakati tunamalizia sasa kwa kusikia hoja ambayo amesema mkafanyie kazi. Embo anza kunijibu hili alafu utazungumzia aliyosema Isa Mustafa. Unaona uelekeo gani wewe? Tunaelekea kuendelea kupunguza athari za yani uwepo wa mafuriko kwa mwelekeo wetu. Kuna siku tutaamka Dar es Salaam inapiga mvua kama ilivyopiga Mwanza, lakini tusisikie lolote mpaka watu wanakufa. Hapa kwa kuwa umeweka alama ya hivi imekaa hivi Dar es Salaam bonde, tuendelee tu kujipanga kisaikolojia, yakitokea yanatokea.
Labda nijibu swali la Isa. Kwanza kabisa lazima tuipongeze serikali kwa tulipofikia. Hilo la kwanza, tulipongeze serikali. Leo Isa kaiongelea Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe, hata mimi nimeishi Manzese miaka hiyo, haikuwa hivi ilivyo leo. Watu wa Tandale, ni kweli kabisa. Leo wameboreshewa ule mto, wameujengea, serikali ndio imefanya hiyo kazi. Kwa ndio maana nasema kabla kwanza tujaingia kwenye lawama, basi tuipongeze serikali kwa kile ilichokifanya. Na haya mengine tunayodhani kwamba hayawezekani, yanawezekana, serikali inaweza ikafanya, isipokuwa kwa nini? Kwa wakati. Maana serikali inafanya miundombinu mingi sana, haiwezi kumaliza kwa wakati mmoja tu likaisha, inaenda taratibu. Leo tunaongelea Mto Ng'ombe uko safi, alafu na sehemu nyingine iko safi. Sehemu zilizobaki serikali kila siku inagundua kwamba hapa tufanye nini. Ndio maana mmesema hapa kwamba mliona mawaziri wako Jangwani, Hawakwenda kushangaa maji, walienda kwa ajili ya tathmini, tufanyeje ili tukomeshe mafuriko ya Jangwani. Kwa hiyo ipo siku hatutakuwa na mafuriko Dar es Salaam. Ipo siku na upo wakati ambao tutasahau mafuriko, kwa sababu serikali jitihada zake ni kubwa mno, na kila wakati serikali inajaribu kutafuta namna ya kuondoa mafuriko Dar es Salaam. Kwa mpaka sasa hivi serikali iko kwenye mpango kazi, iko kwenye mpango kazi wa kukomesha mafuriko. Labda nimalizie la wananchi sasa. Wananchi pia tusaidiane na serikali. Kusaidiana na serikali, tusijenge kwenye miundombinu ya maji. Tusijenge kwenye miundombinu ya maji, tusizuie njia za maji ili tuepukane na haya mengine tunasababisha sisi wenyewe wananchi. Serikali inafanya jitihada, lakini unakuta mwananchi mmoja tu anaenda. Ni kweli kama anavyosema ndugu yangu pale kwamba viongozi wako wapi wakati hao wanafanya sijui na nini. Jitihada zipo zinazofanyika, isipokuwa baadhi ya wananchi, na kama wanatusikia leo wajirekebishe, kwamba baadhi ya wananchi wana viburi vya fedha zao. Sasa tunaomba ili tuende pamoja na serikali tukaondokane na kuzuia mfumo mzima wa maji yanapopita. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wananchi, takataka pia zinazalisha nini? Mafuriko. Toa mfano tu, tulikuwa wote ulikuja kule wakati mvua inanyesha. Kuna baadhi ya maeneo ambayo takataka zilijaa, maji hayapiti, yanapanda juu, na yakipanda juu maji maana yake yanakwenda kusambaa kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo kwenye mifereji yote, mifereji inatakiwa iwe safi. Mwananchi mwingine ana akili timamu, lakini anatoa roba lake huko, anakwenda kuzuia kwenye mfereji, atupa takataka. Sasa wakati mwingine tunailaumu serikali bure, lakini wakati mwingine ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo naomba wananchi tuisaidie serikali. Wakati serikali inapambana kutatua mafuriko Dar es Salaam, na sisi tujitathmini wananchi kwamba sisi ndo sababu ya mafuriko. Serikali inatupenda na serikali inaendelea kufanya. Ipo siku tutasahau mafuriko Dar es Salaam.
Naam, Isa, tumalizie kwako.
Nashukuru, mimi nayo machache ya kusema. Jambo la kwanza, tutangulize uzalendo, kwa maana kwamba wananchi na viongozi tutangulize uzalendo. Ujihisi kwamba litakalomkuta mwenzio ni la kwako, hilo la kwanza. Lakini katika jamii wakorofi hawakosekani, ndio maana zinakuwepo sheria. Wakorofi wasimamiwe kikorofi. Mtu ambaye anaziba njia ya maji, huyu uzalendo wake haupo, kwa sababu atasababisha madhara kwa mwenzie. Mtaalamu hapa kazungumza, mvua hii iliyoisha imechukua maisha ya watu watano kwa takwimu zilizopo. Hatuna gharama ya kurudisha maisha yao. Sasa jiulize, mtu mmoja wapo kawa chanzo cha hawa watu kuondoka, sawa, kwa kuhisi kwamba yeye ana uwezo au ana ubavu wowote wa kifedha kama alivyozungumza mwenyekiti. Hakuna mwenye ubavu wowote kuizidi serikali. Awe na pesa au siwe na pesa, awe na madaraka, hakuna mwenye ubavu kuizidi serikali. Ili mradi sheria zipo, na kama hazipo za kukazia hapa zitungwe kuzingatia haya mambo yaliyopo. Zipo, najua kuna bylaw ambazo zinatungwa na mabaraza ya madiwani na maoni yanatoka kwenye kamati zenu. Kwa mpeleke maoni bylaw zinazotungwa na hawa madiwani kwenye council zizingatie mazingira ya ujenzi wa Dar es Salaam, kuzingatia miundombinu ya maji yanayotokana na mvua. La mwisho, serikali isimamie wataalamu wake kuondoa ubadhirifu unaotokea katika mambo ya ujenzi wa baadhi ya miundombinu, kwa sababu ipo miundombinu inajengwa haikai, baada ya muda inaharibika, ikiharibika inakuwa tena chanzo cha haya matatizo.
Isa ni
Kwa serikali isimamie kikamilifu Wataalamu wake, wahandisi wake na wanaopewa tenda za kujenga ile miundombinu, ili tuweze kukabiliana na hili jambo, walau kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, tufike hatua miaka kadhaa ijayo tuje tuseme Dar es Salaam ilikuwa historia mafuriko.
Sawa sawa. Asante sana Isa Mustafa kwa muda wako, halikadhalika Albert Mwakalebela. Lakini mwa nyingine ni hii hapa, Mwakiposa. Leo nina mwa mbili. Nashukuru sana kwa kufika. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo. Mimi ni Samson Charles. Tukutane tena siku nyingine kwenye mjadala Sema na Iwe Hivyo.